Mama, mimi naona sasa imekuwa too much. Unajua inauma kwa mwanamke ninayempenda na kumthamini, mwanamke niliyemfanyia kila kitu, mwanamke niliyepoteza muda wangu kwa ajili yake, nimemfanyia kila kitu mimi. Leo hii anaenda kunivunjia heshima. Yaani imekuwa dharau sasa, imepitiliza. Hii imekuwa too much. Safari hii sitokubali. Sema hivi, lazima nitaingilia kati na nitaua mtu. Siwezi kukubali mimi. Nimesema hivi, hii ni dharau. Mwanao ananifanyia mimi dharau. Haiwezekani mwanamke niliyemsomesha, yaani nimemnunulia kila kitu anachokitumia. Nimemkuta ana elimu ya kawaida, nimempangia nyumba nzuri, lakini namkuta mwanao yuko pale. Naumia mimi, lakini anakuja kunifanyia ujinga. Nimewakuta wanacheka. Wapo kabisa, ukiwaona unaona ni wapenzi wale. Mimi naumia. Naumia mimi. Mimi nimekuja hapa nakupa taarifa tu. Nimekuja kukuarifu ili ujue nikifanya tukio lolote baya, mama usije ukanilaumu. Nakwambia hivi, sitokubali mimi nimesema. Safari hii sikubali. Lazima mwanao nimuoneshe kwamba mimi ni mwanaume. Yes, ananichukulia mimi popoa. Nakwambia hivi mama, sitokubali na wala sitokubaliana naye. Mama, ongea na mwanao, achane na mtu wangu.
Kweti. Kweti wewe Twaili, Kweti. Twaili. Mungu wangu Twaili.
Mama unyonge. Mimi sipendi mtu atemia usho kama hapa nyumbani. Anakujaje kuleta namba nyumbani, ana anatoa namba ile ile. Hapa nyumbani kitaa. Kuna vitu vingine mimi sipendagi kufanya ndani ya mtaa wangu, si unajua? Mimi sipendi kufanya mambo haya kitaa. Sipendi kufanya haya mambo haya hapa kwako. Watu wanalazimisha tu mama. Mimi napenda mazuna yangu yaonekane huko. Oya mama, ujue dakika za mwisho hapo utakuja kuona damu za mtu ujue.
Unasemaje wewe? Ha? Unasemaje na kuuliza?
Dharau. Mimi sipendi
Jivunia kuwa na wewe mama yangu, licha ya mabaya yangu yote bado nisimamia, nilipotaka kupina linkalipia, ukisema mwanangu hakuwa wijue tamu na chungu. Yanonikuta ya dunia mama, Asijue mama, ah, mama, asijue, asijue.
Haya, ongea.
Yani hapa siwezi hata kuongea, umenifunga mdomo, yani mdomo wote shwa. Yani
Mimi nilichoona nakutumia hiyo 400,000 ili uhakikishe project iko tayari, ambapo 50,000 ni ya barua, 350,000 ni mahali. Kwa hiyo mshenga atakapokuja kuleta barua, nitakupa namba ya mshenga, utawasiliana naye. Hivi vitu vingine ni wazazi kuleta complain tu, kwa sababu ilikuwa ni wewe uende bana, jamani, hela hii hapa, kuna mtu anakuja kunioa siku fulani. Lakini kwa sababu ndo tamaduni hazina mbele wala nyuma, tunasumbuana sumbuana tu. Ningekaa nayo hiyo pesa ningeitumia. Na hii ni kuonyesha kwamba mimi ni mwanaume mwaminifu kwenye mapenzi. Ukiona mwanamume anakupa pesa uweki na anakushirikisha kwa kila namna, basi ujue huyo ni wa kwako peke yako.
Karibu.
Nyumba ishakaribia kitambo tu.
Karibu ndani, mbona umesimama nje?
Sikiza nikwambie. Nielekeze yani. Wewe nipe maelekezo tu hapa hapa, mimi siwezi kuingia ndani wala nini. Mbona hapa hapa maelekezo fresh mimi naweza kuelewa.
Nikwambie kitu, somo, yani sio simu yangu, hata maamuzi yangu humeheshimu. Kwanza nimefurahi sana sana, kama vile mjomba alivyoniambia, na kweli ndio umeenda vile vile. Yani kwanza siamini. Yani nimefurahi kweli. Tuingie ndani tukaongee mpenzi wangu, kwani shida nini?
Wewe na mjomba wangu mmeongea nini?
He. Nimeungana na mjomba? Wewe umeungana na mjomba? Mimi nimefurahi mwenzako. Sasa sikia, tusicheleweshe muda. Tuingie ndani tukae tuongee, tupange. Nikupatie pesa ya kutia kwenye barua, nikupe na mahari kabisa. Yaani mimi nimefurahi, yani kwamba hata siamini. Yaani nimefurahi. Hey. Yaani hapa yani sijui nipoje. Nakupenda sana sana. Tuingie ndani basi mpenzi wangu.
Kwa hiyo ina maana wewe mimi nimeheshimu muda wangu kwanza, yani nimekuja kukufuata wewe ili mradi nifanyeje? Nikuonyeshe heshima kwamba niitikie wito. Kwa hiyo ndio hichi ndio ulichoniitia au vipi? Ndio nakuuliza wewe umeniitia hichi? Sikiza nikwambie ujue msipodoa. Si wengine kwetu kula kujilamba kushiba imani. Safari mguu kiatu urembo. Asubuhi tarehe 1 jioni mwisho wa mwezi. Si hatufagilii pesa za mtu ujue. Hicho kibunda chako ishi nacho mwenyewe. Wewe usizani unavyoongea ongea na mjomba wangu wewe unafikiri ndo naweza nikaingia kingi. Yule boya kama wewe vile vile.
basi sawa, mimi hela nitakaa nayo, wewe utanipa hiyo namba ya huyo mshenga, mimi nitawasiliana naye, nitamuelekeza nyumbani, nitamuelekeza kila kitu.
Shughuli yetu nataka iwe ya usiku au ya mchana, ya watu wangapi? Tupange shughuli sasa hapa.
Unataka kuniambia sasa hivi una hela zinakuja nyingi?
Za shughuli lazima hachemke hachemume, haiwezi kuwa kimya kimya hii. Lazima watu pale wajitumbuize, yani lazima kuwe na sherehe ya kijimtindo, hata kama ni kandoa fulani hivi kakitajiri, lakini pawe na matashtiti.
Mimi nataka kila mtu ajue, yani shule nataka iwe mchana kwa pepe. Yani kila mtu ajue sasa binti kaolewa, kaolewa na Mkojani, mahali imetolewa, watu waje wale mpaka waache.
Basi mimi ni kutakia kila la heri hapa saizi kama nini
Mimi sitaki. Aku. Acha sasa. Mimi sitaki.
Bana, umenielewa?
Nishakuelewa.
Kwa hiyo simu kwa simu.
Nimekuelewa.
Na leo nilikuwa na hela.
Nakupenda.
Kwanza mmekaa wajinga watupu mnajadiliana jadiliana kuhusu mimi, mimi sipendi ujue. Mimi muuni sifagilii mapenzi, mimi sifagilii hizo harakati ujue. Afu mwisho wa siku naona kama vile mnaniayusha, yani mnayushia mazingira yangu.
Basi Natosha. Ulinijia kwa hayo, si ndio? Ulinijia kwa hayo hapo kwangu.
Oa, podoa. Hii mara ya mwisho ujue. Mimi sitaki kusikia tena habari za mapenzi na wewe. Na nishakwambia mimi sikupendi. Oa, mbona unielewi wewe mwanamke? Mimi sikupendi ujue. Nishakwambia sikupendi na kusisitiza ujue sikupendi wewe. Mimi sifagilii mapenzi ujue. Haya maisha ya kuangalia pesa sasa hivi unaniletea habari za mapenzi vipi wewe? Wanichukuliaje kwanza yani? Mimi sio Mr. Love wewe. Mimi Mr. Money. I make money. Na nitaendelea kukuchukia mpaka nakufa.
Ehe, mzee. Afadhali nimekuona mzee wangu.
Safi, hali yako?
Safi kabisa mzee. Bwana, mimi nina swala nyeti sana nataka tuzungumze na wewe. Lakini nilikuwa nataka tutafute sehemu nzuri tukae kwa ajili ya hayo mazungumzo. Tutafute kasi.
Hapana, tunaweza kukaa hapa tukazungumza.
Sikiliza mzee. Tungepata sehemu fulani classic ambayo tukawa tunapata kinywaji huku tunaendelea na mazungumzo yetu.
Mi na pombe na ugomvi nayo balaa. Pombe na nguruwe. Na ugomvi nao, siwe mnafiki. Tunaweza kuketi hapa tukazungumza.
Basi sawa mzee wangu.
Pamoja na wanawake. Vitu ambavyo na allergy navyo ni nguruwe, pombe, wanawake, mademu.
Sasa mzee,
Ndio.
kwa kweli mimi na jambo zito kidogo. Yule bwana naona bado ananifuatilia. Tena naona safari hii amekuja vibaya. Hakuna kitu kinaniuma mzee wangu kama nimelala ndani kwangu na kuja kushtuka na shangaa jamaa yuko mbele yangu. Tena ananishtua na panga. Unajua, nilijikuta natafakari mambo mengi sana. Yaani hakuna kitu kilinishangaza. Yule bwana kaingiaje ndani kwangu? Mimi nimelala nimefunga milango yote. Kila kitu kimefungwa. Lakini aliingia sijui kama jini, sijui ni zimwi, sijui ni mchawi, yani sijaelewa mpaka sasa hivi. Na ndivyo alivyopotea. Ni kama miujiza. Mzee wangu, yule mtu ananinyima amani. Nafikiria nimfanye nini? Mimi nataka yule nimshikishe adabu. Na kinachoniuma zaidi, tukiachilia hilo la yeye kunivamia usiku, ni pale aliponikimbiza na panga tena mbele ya mama yake. Yaani ananikimbiza kama mwizi. Mzee, inaniuma. Ndio maana mimi nataka nimshikishe adabu, ajue kwamba walimwengu wana yao.
Na ndio maana wahenga wakasema heli ya wali na maharage kuliko walimwengu. Lakini ninachokiona, sitaki tugombane na serikali. Sitaki tuingie midomoni mwa watu. Kuna vitu tukivifanya kama anavyotaka kufanya yeye, tutajikuta jamii nzima inatuchukia na kutuogopa. Yes, nimepata idea.
Eh? Hiyo yenyewe.
Mama, nimekuja kujulia hali. Vipi sasa hivi unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, hali yangu sio mbaya sana.
Nisamee mama, kwa sababu kipindi hiki nilikuwa busy kidogo, ndio maana sijaja kujulia hali yako.
Wala hata usijali.
Yaani mambo ya kazi yalinibana, afu nikashindwa hadi kupokea simu yako. Lakini mama, nimefurahi kukuona unaendelea vizuri.
Alhamdulillah. Japo kuna shida kidogo.
Shida gani mama?
Tunu mwanangu, naomba unijibu maswali nitakayokuuliza. Usinifiche kitu chochote kile.
Hamna shida mama, niulize tu.
Sawa. Wewe na Twahili mna mahusiano gani?
Mama, hakuna zaidi ya kaka na dada tu.
Tunu, yaani nikikutazama tu macho yako kabisa hivi, yani kuna kitu unanificha. Yaani ukizidi kunificha mtoto wangu, jua maisha yako na ya Twahili yako matatizoni. Kifo cha Twahili umekishika wewe na kifo chako pia umekishika wewe.
Na mbona sikuelewi mama, unamaanisha nini?
Utanielewa tu. Namaanisha kwamba unaponificha ndipo kifo chako na cha Twahili kitakapotokea na kitawaumbua. Nisikilize tu. Kama una mahusiano na Twahili yoyote yale, yawe ya kimapenzi, yawe ya kirafiki, acha. Sitaki nisikie una mahusiano na Twahili. Sitaki kujua uko na Twahili. Yaani bora nisikie neno hapana. Sijui unanielewa?
Kwani mama unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Nadhani umenielewa, maana nimeongea Kiswahili fasaha kabisa.
Tulio mwana wa mama, tulio.
Tulio.
Tulio mwana wa mama, tulio.
Tulio.
Abakuru, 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 bakuru. Kuna watu naona wana shida sana, yaani barabanya matatizo. Oh. Karibu sana. Tupo, tupo, tupo. Kuna mtu naona nawasumbua, ni mtu mdogo sana. Sasa mtaniambia nimugeuze kuku au nimugeuze bata au nimuvishe sanda au mnataka nimfanye nini? Abakuru, abakuru.
Mtaalamu, mimi naona ni bora tumvishe sanda kabisa. Yaani apotee asionekane kabisa katika uso wa dunia hii.
Mimi niko tofauti kidogo na mheshimiwa hapa. Mimi wazo langu tumgeuze kuwa chizi, ili akipita barabarani watu wajue kwamba ukiwa unachukua mali za watu athari zake ni zile pale. Wewe uje kupita barabarani ukaona chizi ukauliza kafanyaje, ukaambiwa aliba chenu kwa Mwarabu huyo.
Nishawahi kuona.
Kwa hiyo huyu lazima awe mfano hapa katika huu mji. Baba.
Kwa mnataka uchizi ae avue nguo kabisa, tembee barabarani.
Ule uchizi fulani ule wa majararani, aye atinta atinta, sio ule wa kupita uchi tena itakuwa sio mzuri.
Sawa sawa, mimi naenda kumfanya chizi sasa. Meona nitamuganga chakamili, mtoto wa mazoea, sipendi mazoea. Atakuwa naimba mapiano kila muda au aimbe singeli.
Sasa hiyo utakuwa umempa ajira. Mapiano yana hela. Mapiano na singeli. Anapiga hela huyo. Alafu sisi tunaona tumemkomoa.
Hilo limekwisha. Abakuru, abakuru. Oh.
Bwana. No.
Dunia sijaona mfano kufanana nawe hakuna hapa duniani. Radhi za dunia kutoka kwa Mungu kwanza, pili ni mama. Kwangu ndo namba moja kwenye mamilioni kwenye maisha yangu, kama wewe sijaona bado, kwa maana ulipambana nami usiku na mchana, unilea bora wako mwana ayeye.
Taka kupinda ninkalipia,